Tuendelee na Kurasa kwa hili. Vijana mkoani Njombe wametakiwa kuchangamkia fursa ya mikopo yenye riba nafuu inayotolewa na halmashauri pamoja na taasisi za kifedha ili kuhakikisha wanajiongezea kipato chao, huku wakikumbushwa kuwa na bima katika shughuli zao za kila siku. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Biruti Msafiri kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe wakati akizungumza na wasafirishaji wa vyombo vya moto mjini Njombe kwenye semina iliyokuwa na lengo la kuhimiza vijana kuchangamkia fursa katika kipindi cha Tanzania ya uchumi wa kati.
Unaishi na kudumu katika kuwa sio maskini kwa kuendelea kuwa na kazi halali, kutafuta fursa nyingine mbalimbali zinazoweza kukuwezesha wewe ili kuongeza kipato chako kikue.
Semina ambayo ilikuwa inawahusu madereva bodaboda, madereva bajaji, madereva taksi na madereva daladala. Na malengo makubwa ya semina hii hasa ilikuwa ni kuwajengea uwezo hawa watu, hasa kwa upande wa elimu. Unajua hili ni kundi ambalo ni kama vile limeachwa hasa katika kupewa elimu namna bora ya kufanya kazi zao kisasa.
Sheria, taratibu na kanuni za barabara. Kuna michoro, kuna sheria kwenye vitabu. Maanake utasoma sheria utaenda kutafasiri michoro barabarani, si ndio? Sasa unapoitwa dereva alafu hujui kusoma michoro ile na kuitafsiri, maana yake utatumia barabara ndivyo sivyo.